Kwenye ndoa nikiwa sina zipu.
Ya, mimi ni Jim Safi 01 maji yameloa, na leo hii bana niko kwenye Love Corner. Love Corner yetu niko na mrembo hapa. Dada, mambo?
Oh, inakuwaje?
Mzima?
Mzima.
Angalia kamera basi. Mbona umechoka?
Ah, pancha za hapa na pale, lakini niko fresh.
Uko fresh?
Ah.
Ya, hivi uko kwenye mahusiano?
Mm.
Kweli?
Ndio.
Kwa muda gani?
Ah, muda mrefu.
Muda mrefu.
Mm.
Una mtoto?
Wawili.
Wawili. Hongera.
Asante.
Neno moja kwa wale wadada ambao wana watoto wao.
Ah, hongera zao.
Hongera zao.
Watoto ni baraka kutoka kwa Mungu.
Ni baraka kutoka kwa Mungu.
Mm.
Auoni ni inakuletea shida labda kwenye mambo yako?
Hapana, watoto ni faraja. Hata kama ukitoka kama sehemu umechoka, ukifika nyumbani una enjoy kwa sababu watoto wanakuja wanakufurahia, unacheza nao. Kwa watoto ni baraka.
Sasa mimi na swali.
Mm.
Swali langu lasema ni kwa nini mabinti wengi ni ngumu sana kuingia kwenye ndoa bila kuwa na zipu zao?
Ah, inategemeana na mtu na mtu tuseme. Sasa hivi kidogo maisha yamekuwa, utandawazi umekuwa ni mkubwa. Kwa hiyo watu wanashuhudia vitu vingi, tuseme mabinti hawa pamoja na wanaume pia wanashuhudia vitu vikubwa kabla ya muda wao. Kwa hiyo kitendo cha kushuhudia video mbalimbali za watu wakiwa wanafanya vile vitendo kinawapelekea na wao kutokana na miemko waliokuwa nayo wanakuwa wanahitaji kupractice kile ambacho wamekiona. Ili na wenyewe wajue nini ambacho kinatokea pale. Na ndio maana sasa hivi hata mimba za utotoni zimekuwa ni nyingi, ni kutokana na vitu kama hivyo, kwa sababu mtandao ni kitu ambacho umeachia sana wazi. Mtu anaweza akiwa tu na bando lake anaweza akaona chochote ambacho anakitaka, as long as hakuna mtu mzima ambaye atakuwa anamuona, basi anaweza aka practice tu fresh na akaona kumbe inawezekana. Lakini pia ni kutokana na jinsi watu wanavyoyaona maisha kwa sasa hivi. Yaani kuna ile ya kwamba pia na vijana wa kiume na wenyewe wanapenda kufanya hivi vitu. Sasa kama na wenyewe wanapenda kufanya hivi vitu wanapelekea niache nini?
Acha basi.
Na wenyewe wanapenda ku practice pia, kwa hiyo inawapelekea wakina dada hawa wengi kuingia kwenye ndoa wakiwa tayari hizo zipo zimefunguliwa mapema.
Sasa kwako wewe ilikuwaje? Ilikuwaje? Yaani umeshaingia kwenye ndoa bila zipu yako bado haijafunguliwa au tayari ushaingia kwenye ndoa zipu yako tayari ishafunguliwa?
Ah, mimi nilikuwa tayari nina mtoto wakati naingia kwenye ndoa. Kwa hiyo tulikuwa tushazaa mtoto. Kwa maana yake niliingia kwenye ndoa nikiwa sina zipu.
Kweli?
Eh.
Hongera.
Asante.
Ya, hii ni Love Corner inapatikana kwako Nji Msafi 01 na kipindi hichi moja kwa moja kinapatikana kwenye Njoki Linyo Media TZ. Usisahau kulike, kushare na kutoa comment yako kama mdau.
Wewe mke wa mtu.